Wa an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qala
وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال:
sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم
yaqra'u fil maghribi bit-turi,
يقرأ في المغرب بالطور.
muttafaqun alayhi.
متفق عليه.
Imepokewa kutoka kwa Jubair ibn Mut'im, Allah muiradhi, amesema sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghribi, akisoma katika swala ya maghribi, bituri, surati Turi. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadha alhadithu sahihu almuttafaqu alayhi, hadithi hii ni sahihi ambayo imeafikiwa. Yuaridhu ma taqaddama min hadithi Sulaiman ibn Yasar, inakinzana na yale yaliyotangulia katika hadithi ya Sulaiman ibn Yasar alladhi yufhim bimuwadhabati nabii sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaonyesha kwamba mtume alidumu ala qiraati fil maghrib bi iqsari mufassal, kwamba alikuwa akisoma sura fupi fupi. Qala al-Hafidh fi al-Fath, Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani amesema katika Fathul Bari, lam ara hadithan marfu'an fihi at-tansis ala al-qira'ati fiha, yani al-maghrib, bi shay'in min qisar al-mufassal. Ibn Hajar al-Asqalani asema sijapoona hadithi yoyote iliyoegemezwa kwa mtume ambayo inatoa hoja ya kwamba mtume alikuwa akisoma kwenye magharibi mara nyingi akidumu kwenye jambo hilo kusoma sura fupi fupi, illa hadithan, isipokuwa nimepata hadithi moja tu fi Ibn Majah ambayo iko katika Sunan Ibn Majah, ani Ibn Umar, ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Umar kwamba mtume alikuwa akisoma Suratul Kafirun wal Ikhlas na suratu Qul huwallahu ahad. Wa mithluhu li Ibn Hibban an Jabir ibn Samura. Thumma qala al-Hafidh fa amma hadithu Ibn Umar fa dhahiru isnaduhu siha, hadithi Ibn Umar dhahiri yake ni sahihi, illa annahu ma'lul, isipokuwa hiyo ina illa. Qala Daraqutni akhtaa fihi ba'dhu ruwatihi, wamekosea katika hadithi hiyo riwaya yake baadhi ya wapokezi wake. Wa amma hadithu Jabir bin Samura fa fihi Sa'id bin Sammak wa huwa matruk, wal mahfudhu annahu qara biha fi rak'ataini ba'da al-maghribi, kilichokuwa kimehifadhiwa kwamba alisoma sura fupi hizo mtume kwenye rakaa mbili baada ya magharibi, ndo alisoma sura hizo, lakini sio kwenye magharibi kwamba alikuwa anadumu kusoma sura fupi fupi, bali ilipokelewa zaidi na mtume kwamba alikuwa akisoma mara kwa mara ni surati Turi ambayo ni katika sura ndefu. Ma yufiduhu alhadith, yale yanotolewa faida na hadithi hii, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u ahyanan fil maghribi, alikuwa akisoma wakati mwingine katika swala maghribi bisuwari tiwali, sura ndefu. Thaniyan, faida ya pili, wa anna almaghriba, na hakika ya swala maghribi, la yakhtasu biqisari almufassal, haihusishwi moja kwa moja na sura fupi kusomwa kila mara, iwe ni baadhi ya wakati, lakini mara nyingi zisomwe zile ambazo ni suwari tiwali, sura ndefu, kwa sababu ni wakati muda mwingi watu hawajaisikia Qur'ani kwenye swala za siri zile tokea asubuhi, watu wamekuja kwenye magharibi, basi wapigiwe maneno ya Allah tabaraka wa taala wayasikie.